Kamati ya Katiba, Sheria na Hadhi za Wachezaji na ilikutana juzi kama ilivyokuwa imepangwa, na wakati wa kuendesha ile kesi kamati ilifikia uamuzi ufuatao kwamba itaendelea na shauri hili mwishoni mwa wiki hii. Ninapozungumza mwishoni mwa wiki hii itakuwa ni ama Jumamosi au Jumapili. Lakini wakati huo uongozi wa klabu ya Simba uliowakilishwa kwenye kile kikao na katibu mkuu wa klabu hiyo Bwana Patrick Kaemera, yeye na uongozi wa Simba waliagizwa wafanye mambo mawili. La kwanza, walete mkataba halisi ambao wao walisainiana na Kessy ili kufanya kuverify, kuweka validity ya kile kiwango ambacho wanakidai, kama kipo kwenye mkataba vizuri, kama ambavyo wameelezea kwenye barua zao au kwenye kesi yao ya madai. Lakini la pili, wameagizwa walete ushahidi wa namna utekelezaji wa matakwa ule mkataba kama kwa miezi mitatu kabla ya Juni 15, yani miezi mitatu kuelekea ile Juni 15, kama walikuwa wakimlipa mshahara ama kwa njia ya benki au petty cash na kadhalika. Na ili kamati sasa itakaposikiliza shauri hilo mwishoni mwa wiki, ili iweze kuja kuchukua uamuzi stahiki mara baada ya kusikiliza kesi hiyo. Na itoshe kusema tu kwamba kamati imefikia hatua sasa kwa hizi nyaraka wanazozihitaji ili ije kuweza kusikiliza mara ya mwisho na kutoa hukumu, kwa sababu hata nayo, kwa sababu ilishatoa loophole, ilitoa nafasi kwa klabu hizi kuweza kuelewana, lakini kwa taarifa walio submit ni kwamba walishindwa kuelewana huku walikoachiwa waende kuelewana. Kuna kesi ya wanachama wa klabu ya Yanga Ayubu Nyenzi na wenzake, yuko pale Abdalla Hashim, hali kadhalika Salum Mkemi, nalo shauri lao litasikilizwa mwishoni mwa wiki hii kamati itakapokutana. Lakini tumehitaji nyaraka ya mahakamani ambayo ilizungumza kwamba labda na wao ni miongoni ambao walifungua kesi mahakamani. Sasa ushahidi wa ile kesi ilivyofunguliwa, uongozi wa Yanga nao uliagizwa katibu mkuu, kaimu katibu mkuu Baraka Deusdedit asubmit, tuone hayo kama akina Nyenzi nao walishiriki kwenye kufungua hiyo kesi.